Gentlemen, hit them up with this one.
Ni usiku wa kuamkia hii leo huko Las Vegas zimefanyika tuzo za Billboard Music Awards kwa mwaka wa 2022, na upande wa performance wasanii ambao walihusu kuzisherehesha tuzo hizi alikuwa ni pamoja na rapper Travis Scott, Silk Sonic, Rauw Alejandro, Morgan Wallen, Megan Thee Stallion, Maxwell, Machine Gun Kelly, Latto, The Machine, Florence, Ellen King pamoja na Miranda Lambert, Ed Sheeran, Dan and Shay, Becky G pamoja na msanii Burna Boy. Na kitu positive, msanii Burna Boy alikuwa ni msanii pekee kutokea Afrika kuweza kupata nafasi ya kuperform kwenye tuzo hizi kubwa kwa nchini Marekani. Lakini sio hivyo tu, kuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kwa mara ya kwanza kuhusu kwa kufanya performance, yani kutumbuiza, na ni kama waandaji wa tuzo hizi waliamua kumheshimisha msanii Burna Boy kwa kuruhusiwa kufunga ufanyikaji wa tuzo hizo, yani kipindi ambacho tayari tuzo hizi zilikuwa mwishoni wanaelekea kuzifunga, so Burna Boy akafanya out kwa kufanya performance kwa kutumbuiza kazi mbili. Kazi ya kwanza ni single yake mpya inaitwa Last Last ambayo aliingia nao kama intro, na mapokezi ya mashabiki yalikuwa ni positive kwa nchini Marekani kama ambavyo unaona kupitia video hizi pamoja na picha. Na kazi ya pili ilikuwa ni Kilomita, single ambayo pia tangu kuiacha kwake ilifanya vizuri sana kutokea kwenye library ya kimuziki ya msanii Burna Boy. So Burna Boy ni mtu wa kuziweka rekodi kupitia muziki wake. Ni msanii ambaye anaongoza kwa sasa kwa kuzijaza arenas mbalimbali nje ya Afrika, na sio hivyo tu, ukiachana kuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika ku perform on BBA, yani Billboard Music Awards kwa mwaka wa 2022, ni msanii wa kwanza kutokea Afrika kuperform kupitia tuzo za Grammy kwa mwaka 2021, lakini pia aliwahi kuiweka historia kwa msanii wa kwanza kutokea Afrika mwaka 2020 kuperform kupitia tuzo za BRITZ pamoja na BET. So jamaa, karibu tuzo zote kubwa kwa nchini Marekani, Grammy, BET, BBA pamoja na BRITZ, zote amekwisha kuhusu, na hakuna msanii mwingine kutokea Afrika ambaye amekwisha kufanya hivi kama msanii Burna Boy. Hii hapa ni SNS Management.